Na katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna amejipata matatani, baadhi ya wandani wake sasa wakitaka atimuliwe chamani, wakidai kwamba ana mahusiano na upande wa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Wakiongozwa na mwenyekiti wa ODM tawi la Nairobi na mbunge George Aladwa, wanasema Sifuna anayumbisha mrengo wa Azimio ulio na mahusiano ya karibu na Kenya Kwanza ilhali yuko ndani yake.
The political turmoil within the Joto la kisiasa ndani ya chama cha ODM limepanda baada ya Raila Odinga kushindwa katika kipute cha uwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika.
Aladwa and his colleague here are deemed to have resigned from ODM. They are now, for all intents and purposes, members of UDA.
Nataka kumwambia Bwana Sifuna awache ego, akuwe mtu wa kuheshimu viongozi wengine. Na sisi katika ODM tunaheshima, hatutukani viongozi wengine kwa ma TV. Hata kama unaenda kwa TV unajua kizungu na wengine kusoma kizungu yako, mbona ikusaidie? Ndio ukafanye kazi kwa uanzishe law firm yako.
Anguko la Odinga limepasua chungwa huku viongozi wa ngazi za juu wakitofautiana kuhusu mustakabali wa chama. Baadhi ya viongozi wakipalilia uhusiano na serikali ya Rais William Ruto katika uchaguzi wa mwaka 2027.
Na sisi tukiwa pale tunalia kwa street, tunaangalia simu, tukaona kuna pande za hii nchi ambayo watu wanashangilia, wanacheka, wanabeba miguu juu, wanapiga makofi. Tukasema sawa tu, tumeona marafiki wetu ni kina nani, na ipo siku.
Nyufa chamani ni bayana huku wengine wakitaka ODM iingie mzima mzima katika uchaguzi mkuu ujao.
Wakati ambapo kipenga kitapigwa, kila mtoto atarudi kucheza kwenye mlango wao.
Mwenyekiti wa ODM tawi la Nairobi George Aladwa ametanua kifua akiapa kumpiga teke katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna.
Ana nafasi ya kutoka kwa ODM, join Gachagua, tukutane 2027 tupigane.
Sifuna anaonekana kununa akikosa kusifu nafasi aliyonayo Raila serikalini. Anapopinga ukuruba wa Ruto na Raila, Aladwa anaamini amekuwa kizingiti sababu anafanya kazi na mahasimu wao wa kisiasa.
Na najua yeye ndio candidate wa Gachagua kwa kiti ya governor 2027 hapa. Abaki kwa hiyo ofisi yao mnyororo, waende kule. Sisi tunabaki kwa ODM.
ODM ina mtihani wa kusawiri upya mikakati yake pamoja na mfumo wa uongozi uchaguzi mkuu ukijongea. Laban Shaban, NTV.